Ndipo nikashuhudia kwa macho yangu mawili mzee huyu alitoka ndani mwake na kuingia ndani mwangu chumba cha pili ambayo alikuwa ambako anaishi analala mke wangu mkubwa.
Shoprite.
Miongoni mwa matukio yaliyozua gumzo tangu jana ni pamoja na tukio la mwenye nyumba Matayo Gote, mkazi wa kijiji cha Kibwela mkoani Geita, ambaye anadaiwa kufumaniwa na mke wa mpangaji wake. Baada ya fumanizi, Matayo ameadhibiwa kwa kuchapwa viboko hadharani na kutozwa faini ya kiasi cha shilingi 200,000 kwa kosa la kufumaniwa na mke wa mpangaji wake. Mpangaji mwenye mke anasema kuwa amewahi kumuonya mwenye nyumba wake kuhusu uhusiano wake na mkewe lakini hakusikia.
Chanzo cha hili tukio, mzee Gote huyu baada ya kufika pale kwake kwenda kupanga,
Ulikuwa umepanga kwake?
Mpaka sasa bado niko pale.
Sawa.
Na pale nyumbani nina wanawake wawili. Baada ya kuwa na wanawake wawili pale nyumbani nimetangulia na mke mmoja, baada ya mwingine kuja baadaye. Baada ya baadaye mke kuja mwingine yule ambaye nilikuwa naye, ndipo nilipoona kwamba mzee Gote amekuwa na mazungumzo na mke wangu.
Sawa. Ni mke mdogo au mke Mke mdogo.
mke mdogo? Mke mdogo mpaka nikaona mpaka na hela akawa anatoa. Ndipo nikawa nimemkamata naye nikawa nimempiga mke wangu kwamba kwa nini hii hela umepewa na huyu mzee. Kwanza sikuwa na makusudio ya kumpiga mzee kwamba labda tufanyeje.
Angalia.
Sikuwa na mzee kwamba tu nimpige mzee au nifanyeje, hapana. Ikabidi nimuonye tu mzee kwamba mzee, kwa hiki mimi ambacho nimeweza kama nimempiga mke wangu, sikukusudia mpiga mke, ila nimempiga kwa sababu tu kwamba ya hili tukio ambalo umelifanya wewe mwenyewe. Sasa hebu naomba sasa uache hii tabia, uache. Maana mimi ninatoka ndani na kuita baba, wanangu wanatoka ndani wanakuita babu.
Sawa sawa.
Unakuja hapo unapikiwa chakula kama kawaida, tunaishi kama kawaida. Sasa ya wanakaa wameisha. Hili nalo tumejana, tumekula, tumetoka tuingie ndani kwenda kulala, akawa amepewa maji, akawa amechukua maji akawa kwenda kuoga.
Jana hiyo.
Jana hiyo akaenda kuoga. Baada ya kutoka kule mimi nikawa nimenyanyuka nikaingia ndani kwenda kufanyaje? Kwenda kwamba ndio nikalale. Na yeye sasa kwa kwamba naingia ndani kwenda kulala na wapangaji wenzangu walikuwa pale nje. Baada ya dakika 5 nikawa nimetoka nje kwamba niingie msalalani. Nikaingia, nikatoka. Baada ya kutokako, baada ya kuja kwamba nakuja kuingia pale nyumbani kwa sababu taa zilikuwa zinawaka. Ndipo nikashuhudia kwa macho yangu mawili mzee huyu alitoka ndani mwake na kuingia ndani mwangu chumba cha pili ambayo alikuwa ambako anaishi analala mke wangu mkubwa. Ndipo na mimi nikasimama nikajua kwamba hivi kweli, ikabidi niondoke pale nimfuate niingie mpaka wapi? Mpaka ndani. Ndipo nikamkuta yumo akiwa uchi, akiwa amevalia kaptura tu na mwili wote akiwa uchi.
Jana hiyo. Ilikuwa ni kama mishale ya saa ngapi?
Jana hiyo. Ilikuwa ni misare ya saa 2 na dakika 48 hivi. Sasa umeingia kwamba ina maana kama tukio mara mbili na sehemu husika ni ile ile na ni pale pale unapoishi unakula na kunywa. Sasa ndipo naenda kufanya vitu kama hivi. Kwa kweli mimi nimeshindwa kweli kufurahiana navyo. Ndio maana mzee mimi nimemwambia tu kwamba basi sasa ni wewe mwenyewe, kwa sababu wewe si unajitakia. Basi baki hivyo hivyo, sasa ni wewe mwenyewe unaisha utakavyo kufanya, basi ndio hivyo.
Kwa kumwangalia mzee Gote ambao umemkamata ugoni kwa mke wako, unadhani ana miaka mingapi?
Kwa sasa kutazama kwake ni umri wa miaka kwenye miaka 60 hivi.
Kwa upande wao wanakijiji wanasema si mara ya kwanza kwa Matayo kufumaniwa, kwani huko nyuma alishafumaniwa mara mbili.
Naitwa Simeo Sanane Kisinza, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kibwera, awamu ya pili.
Awamu ya pili. Naona kuna tukio hapo, watu wamekusanyika leo. Kuna nini?
Tukio hili limepatikana usiku wa kuamkia siku ya leo, baada ya kwa usiku kijana mmoja, bwana mmoja anaitwa Mzee Matayo Gote akawa ameingia kwenye familia ya mpangaji wake na kuingia kumwingilia mwanamke kwa maridhiano ya kwamba akatende tendo la ugoni,
Tendo la ndoa.
Tendo la ndoa.
Kwa hiyo mmemkamata ugoni kwa lugha nyingine.
Amekamatwa ugoni na yule bwana, na hatimaye baada ya kuwa amefikishwa kwenye ofisi ya kijiji, na sisi ofisi ya kijiji na utaratibu wa haki zake ni kwamba tunafuata sheria zetu za nzengo, ni kuwapelekea jamii.
Ni kuwapelekea jamii.
Ndio.
Nimeona pia kulikuwa kuna adhabu ya viboko inaendelea. Hii adhabu ipoje? Ni utaratibu wa serikali yenu ya kijiji au ni utaratibu wa Nzengo kama Nzengo?
Sisi tulimweka kwenye utaratibu kama kumpeleleza ili kuonekana kwamba ni kwa jinsi gani limekuwa ni mazoea. Jambo hili ni sehemu kama ya tatu imejirudia kutoka kwake.
Kwake huyo huyo mtu mmoja.
Huyo huyo mtu mmoja. Awamu ya kwanza mwaka jana mwishoni mwishoni kama mwezi wa 10 11 anapo alitenda akakamatwa Ugoni.
Okay.
Na katika familia amejirudia awamu hii kama ni tukio la tatu anaendelea. Sasa leo tumemwamua kumweka kwenye viboko ili iwe fundisho na kwa wengine.
Mbali ya viboko, labda kuna adhabu nyingine ambayo mmempatia?
Adhabu nyingine tuliyompatia ni sheria yetu ya Nzengo, kwamba katika sheria yetu ya Nzengo kuna kanuni za kulipa kwa mafaini ya Nzengo ambayo ni mwano kulipa 200,000.
Okay, kulipa 200,000. Okay, sawa. Na una kama mwenyekiti wa kijiji sasa, huyu mtuhumiwa labda nimesikia sikia tetesi kwamba alikuwa ni na mpaka sasa ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kibwela, ni kweli?
Kweli aliaminiwa na wananchi wa kijiji cha Kibwela katika upande wa elimu, akawa ni mwenyekiti wa shule kwa uteuzi maalum, lakini kwa tukio hili na Nzengo hana kama viongozi, mimi mwenyekiti wa kijiji siko tayari kumuita kama mwenyekiti wa shule, Wa kamati ya shule siko tayari.
Wa kamati ya shule. Kwa hiyo unawashauri wazazi pamoja na wananchi wenye mamlaka ya kuteua au kuwachagua wenye viti wa kamati ya shule kumwengua madaraka.
Kweli kabisa liwe fundisho kwa wengine na lipatikane nidhamu, kwa sababu huyu mtu anaifundisha maadili yanapungua hata kwenye jamii.
Okay.
Na hafai kuwa mwenyekiti wa shule.
Hafai kuwa mwenyekiti, lakini mpaka tukio hili linatokea alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya shule na mpaka sasa ni mwenyekiti wa kamati ya shule, si ndio?
Na tukio limempata akiwa mwenyekiti wa shule.
Sharifa Thomas.
Sharifa Thomas. Unazungumziaje hili tukio la leo ambalo limetokea hapa katika kijiji chenu?
Hili tukio kwa kweli linanishangaza na ninasikitika sana. Kwa sababu jamii sio hivyo kwa kweli. Ina maana kama huyu mzee ilikuwa haipaswi kabisa afanye matukio kama yale ya kuenda kuchukua mtoto wa kike alafu binti mwenyewe ni mdogo, kwanza halingani naye. Naona. Na jinsi anapoishi yeye kiheshima yake na kijiji hiki alivyo, hawezi, ilikuwa haitakiwi afanye kama vile.
Ni tukio lake la ngapi kwa uzoefu wako huyu mzee anafanya?
Hili tukio litakuwa la pili kama sisahau vile.
La pili.
Litakuwa la pili.
Okay. Na wakati unapata taarifa ya hili tukio kwa sasa hili la leo, ulikuwa wapi? Au yani ile taarifa ilikufikia kufikiaje? Ulijisikiaje wakati ile taarifa inakufikia na ukasikia ni mzee yule yule mzee Gote ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kibwela?
Mimi kwa kweli nimelala kwa usiku wa leo, sikutambua kwamba kuna nini kilichotokea leo. Tukio nimekuja kulipata asubuhi, nilikuwa shambani nalima, ndo nikaipata hiyo taarifa, ndo nikabaki na shangaa tu tena kwamba huyu mzee vipi, ana matatizo gani? Mbona amezidi hivyo tena? Basi ikabidi tutoke shambani tukaja kushangaa tu kumwangalia hapo huyo mzee wetu kwa kweli.
Unaishaurije jamii juu ya matukio kama haya, ukiwa kama mzazi, ukiwa kama mwanajamii, mwananzengo na Mtanzania pia, unaishauri nini jamii kuhusu mambo kama haya?
Mimi nilichokuwa naomba tu cha kwanza, huyu mzee kwanza alikuwa anasali. Yawezekana kanisani mwao kuna mafundisho mengi tu ambayo anatakiwa ufundishwe na usome somo la kwamba huyu ni mke wa mtu, kwamba huyu ni mke wa fulani, na mke wa mtu inatakiwa mheshimuje kwa jinsi alivyo yeye. Kwanza hapo alipo na mke wake, na yule mama ni mkubwa na inatakiwa aheshimike, lakini kamwaibisha kwa leo. Mimi nilichokuwa naomba tu kwamba labda serikali itusaidie kwa lile jambo, kufundisha kidogo maadili yawe mema ili tusiendelee kuwajibika wanawake.
Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.